Sasa bwana, jana nilikuwa naongea na mfanyabiashara mmoja mkubwa sana tu, anataka kuingia kuinvest kwenye real estate. Nikaanza kumuonyesha mradi wangu mmoja ambao tayari umekwisha kamilika. Nikamwambia, unaona huu mradi, apartment hapa ya vyumba vitatu, vyumba vinne, apartment hapa ya chini kabisa rent ni milioni 6,200,000, zinaenda mpaka milioni 6,800,000. He, watu wanalipa rent kiasi hicho? Nikamwambia yes my dear, ina depend tu wewe nyumba yako iko wapi, location matters. Hizi za hapa, hiyo ndio rent yake. And guess what, kununua apartment hapa ni milioni 820 mpaka 850, lakini kama una akaunti CRDB, kama una akaunti NMB, kama una akaunti Absa, ina maana benki yako inakununulia hapa, wewe ukiwa unalipa asilimia 10 mpaka asilimia 30 kulingana na jinsi ulivyokaa na hiyo benki yako, ila mpaka asilimia 90 benki inakulipia and you don't need any collateral. Hii apartment hapa ndio collateral yako, umenielewa? Huhitaji collateral. Hii benki hii jengo ndio collateral yako, tayari unapata apartment yako, na tayari ukiishapata, nimekwambia hili eneo ulazi damu, wateja wako hivi, unaanza kurenti hapo hapo, zile rent ndo zinazoanza kulipa mkopo wa benki. Tumeelewana? Kwa hiyo kama benki wamekwambia malipo ni milioni 4 kwa mwezi, wewe unaingiza milioni 6, na hiyo milioni 6 ni kwa mwaka huu. Miaka ijayo rent iko juu zaidi. Jamani, kuna biashara kama hiyo? Hebu niambie, haipo. Trust Afrocaya tukusaidie kuinvest kwenye real estate kwa akili, sio kwa emotion na sio kwa mazoea. Real estate ina easy, you just need to have the brain. Contact us today, tuingie mzigoni.